Karibu tena mtazamaji wa Manara TV kutoka stendi ya Magufuli Mbezi. Tupo hapa kuhakikisha tunakupa burudani ya mahojiano na shabiki wa Young Africans ambaye tumefunga safari kumfata hapa kujua yaliyo mengi zaidi kuelekea mchezo wao dhidi ya US Monastir pamoja na michezo inayofuata katika ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana, mambo vipi?
Bana safi kama sana.
Freshi. Kwema kabisa.
Yaani mzuka bigi yani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Amiri Kilimo, mzee wa Ngija Ngija almaarufu Kijoka Kidogo, sumu ile ile, kamishna babu la babu. Unaweza ukaniita Damkavo, balozi wa mbinguni, ukiniita kauli ya leo utakuwa hujakosea, lakini wengi uniita maiti ya ajali.
Yaani hayo yote ni majina yako.
Jina pekee linatosha kujitambulisha kuamini mwananchi, yote yangu.
Wengi zaidi ukuita maiti.
Ni sahihi.
Kwa nini?
Mimi ni maiti. Yaani sidanganywi na uhai nilionao, kwa sababu hivi sasa naweza nikawa hapa lakini huwezi kujua nikitoka hapa nitakuwa ni mtu aina gani.
Na wengine wanakuita balozi wa mbinguni.
Wengine balozi wa mbinguni. Kwa baada ya kutoka hapa kwenda huko, waliobaki hapa watabaki kuwa mabalozi kuendelea kufanya ibada. Yaani bwana fulani kashaondoka, ndo balozi wenyewe. Bwana kashakufa, sasa turejee katika ibada. Kama huyu, yani kama huyu ni kijoka na ameondoka, tunaamini kwamba na sisi tutaondoka. Kwa nabaki kuwa balozi wa namna hiyo.
Bwana, uzi umekukaa kweli kweli.
Niko vizuri na Mungu analeta kheri, nashukuru Allah. Alhamdulillah.
Jezi za Yanga zilikuwa za kugombaniwa, hali ilikuwaje kwa upande wako? Maana naona uzi umefiti, yani kama vile uliwahi pale.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapokipenda kitu chako pindi ambapo kinatoka tu, mimi sijawahi kuikosa jezi. Yaani jezi ya Yanga ikitoka alfajiri, mimi saa 1 asubuhi katika jengo la Magufuli kama hili ndio nakuaga mtu wa kwanza kuvaa. Na huwa sikosi. Na sio kama ni sikosi kwa sababu nina pesa, la, isipokuwa sikosi kwa sababu ya udau wangu. Nahakikisha kwamba watu nimewaweka karibu, kwamba nina uwezo wa kupata kwa wakati. Hata kama jezi itauzwa laki, mimi jezi nitanunua. Imetoka kwa jengo la Magufuli ili mimi ni mtu wa kwanza. Mpaka viongozi wangu wakawa wanatamani, nikajaribu kuunganisha, lakini baadaye ilikuwa jezi zimeshakwisha. Kwa hiyo jezi zinapotoka tu ndio mtu namba 1 katika stendi hii kuweza kuipata hapa Magufuli.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya US Monastir. Mchezo wa kwanza kabisa katika kundi lenu kombe la shirikisho, US Monastir aliwafunga goli 2-0. Unadhani kweli kama msemaji wa Young Africans ALLY Kamwe aliposema kisasi kinalipizwa siku ya Jumapili tarehe ya 19, kitakuwa na ukweli wowote?
Ukweli upo kwa sababu naiamini Young Africans kutoka kwa viongozi wake wa juu mpaka chini. Na sio tu kwa uongozi wa juu, hasa kwa wakongwe. Unajua mimi napenda sana kuwa support babu zetu kwa sababu wana mapambano makubwa zaidi. Nasema mapambano makubwa kwa sababu wao ndio ni washauri wakubwa wa viongozi wa juu. Ina maana leo hii ENG. Hersi hafanyi tu kazi na mwanasheria wa Yanga, hafanyi tu kazi pengine na msemaji wa Yanga, hafanyi tu kazi na, anafanya kazi na mashabiki, anafanya kazi na watu kama hivi. Kwa hiyo kuanzia kwenye kikosi cha nje ya uwanja, ndani ya uwanja hadi ndani ya klabu kwenyewe, naamini tuko vizuri na naamini tunashinda goli zaidi ya 2.
Fiston Kalala Mayele mechi 4 goli 2. Tuanze kumhesabia kwenye watu ama wachezaji wanaogombania kiatu, ama bado nafasi yake ni ngumu sana?
Mshairi mmoja aliwahi kusema kimya nacho huwa tiba kumtibu ibilisi. Kimya nacho huwa tiba kumtibu ibilisi. Mwenzako anapofoka, wewe usifoke, nyamaza. Unafikiri ni kwa nini? Utaepusha malumbano. Kukosa kwa Mayele kufunga goli hakumfanyi kutokuwa na performance nzuri uwanjani. Yaani performance ya Mayele inatufanya sisi tulifurahie soka la Tanzania. Sio, nimeeleweka vizuri? Yaani soka la Tanzania hivi sasa ukimtaja Mayele, ukimtaja Aziz Ki, ukimtaja Shaban Juma, ukimtaja Khalid Aucho, ujue ni umetaja timu ya taifa ya Tanzania ujue. Kwa sababu hivi sasa ujue kwenye timu yetu ya Yanga ile pale tumejaza watu wenye viwango vikubwa. Na wewe mwenyewe umeshuhudia mpaka sasa tuna jambo ambalo linaendelea dhidi ya Faisal Salum Toto. Unaona ni namna gani watu walihisi kwamba uwepo wake unaweza ukaleta chumvi kwenye mchuzi, unaweza ukaleta yani ladha, lakini hakuna.
Nadhani utofauti wa coach Nasreddine Nabi pamoja na Robertinho upo wapi?
Kwanza yule jamaa ni fundi ambaye naweza nikasema haishii kuchonga dhahabu tu. Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchonga kinyago ambacho kinaweza kikatumika mpaka kwenye vyoo. Sasa kuona masanamu yale ya vyoo, yani vinyago vya vyooni. Unafungua mlango kinakutisha mwenyewe, ndio kama Nabi.
Kwa nini?
Akishi, yani anaona kabisa hapa nimeshafungwa. Nini nifanye? Unaweza ukashangaa na muingiza mbundo.
Wengi wao wanasema Nabi anabebwa na wachezaji, lakini sio uwezo binafsi ama maarifa ambayo ameyapata kwa leseni ambayo yuko nayo.
Unapokuwa profesa utamdharau aliyekufundisha kwa sababu ameanza nasari. Lakini huwezi kumsahau aliyotoka nasari kwa sababu ndo aliyekufundisha kusoma. Sio nitakuwa nimeeleweka. Huwezi kusema kwamba Diarra ana performance nzuri uwanjani bila kumsifu kocha wa makipa. Ndio anemuelekeza kwamba mpira wa juu daka hivi, mpira huu fanya hivi. Huwezi kumsahau mwalimu wa fitness, huwezi kuacha. Ndio maana walimu wako tofauti tofauti. Si umenielewa vizuri? Lakini hauwezi kusema kwamba eti Mayele atashindwa kuperform uwanjani kwa sababu mwalimu hajaweza kumpitisha, ni ngumu. Na mwalimu ndo anayejua leo hii mchezaji wangu yupo kwenye fitness gani. Leo hii ndio maana unakuta kuna siku unaona Mayele hayupo kwenye kikosi. Watu wanasema labda majeruhi, hapana. Kashajua kwamba nikimpanga kwenye game hii anaweza asiperform. Na ndio maana wako walimu wa saikolojia pia. Sio umeelewa vizuri? Hivi niambie, juzi kati hapa Shua Boy ametoka kufiwa na mtoto wake. Mwenyezi Mungu amrehemu. Ni mtoto mdogo. Unaweza ukamtoa pale katoka kwenye msiba alafu kesho ukamwambia cheza?
Ngumu sana.
Ni ngumu. Kwa hiyo ni lazima akae pembeni kwa muda. Halafu mwalimu wa saikolojia ndo afanye nini? Ajue namna ya kumtreat ili aweze kusonga mbele. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa klabu yangu mimi Yanga dhidi ya hao Zuena FC namba 2 tunatoboa.
Sakata la Feisal Salum linazidi kupamba moto. Klabu ya Young Africans inamuomba yeye kurejea klabuni, lakini baadhi ya mashabiki wa Young Africans hawahitaji tena huduma ya Feisal Salum, na kwa kujazia TFF ama timu ya taifa katika kikosi ambacho kimetaja kuikabili Uganda katika mashindano ya AFCON, jina la Feisal Salum liko pale. Unazungumziaje sakata hii?
Mimi namsupport Feisal Salum mtoto. Changamoto haziwezi kukosekana katika utafutaji mahala popote. Waswahili wenyewe wanasema usidharau miguu ya kuku ndio iliyobeba mboga.
Usidharau miguu ya kuku ndio iliyobeba mboga.
Mboga.
Hatari.
Hiyo ni hatari kweli, na ni msemo ambao haujawahi kusikika mahala popote.
Labda kwa sababu ni mara ya kwanza watu wanaosikia msemo huu kupitia Manara TV, usisahau
Usidharau miguu ya kuku ndiyo iliyobeba mboga.
tafsiri yake nini?
Naam. Hauwezi kudharau mahala ambako umetoka kwa sababu umejigundua tayari uko, yani tayari umekuwa mkubwa. Ni ngumu. Isipokuwa tu mimi naweza nikasema na yeye amejaribu kuchallenge kuona kwamba je, nakubalika? Na kweli akaona kwamba anakubalika na mambo yakaenda. Feisal hawezi kuisumbua Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Feisal. Lakini Feisal ajue tu namna gani ambako ametoka. Yaani wapi ametoka na wapi anatakiwa kwenda. Siku zote unapotoka kwa wazazi kwenda kutafuta maisha, wao ndo wanakupa baraka na wanasema nenda katafute, na mimi utafanikiwa. Ukiondoka kwa kujifanya wewe ni mwamba unajua sana na nini, mitaa itakufunza. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu ambao wanahisi kwamba Feisal amekosea, mimi niseme tu hajakosea. Pengine aliona akifanya hivyo huenda kuna jambo litakuwepo kwake, huenda ataitwa na Al Ahly. Lakini kumbuke kwamba Al Ahly pia wamemchukua Luis Jose Miquissone. Leo hii asikiki Luis Jose Miquissone aliyekuwa Simba anatusumbua hapa. Sio, umeelewa vizuri? Leo hii yuko wapi Luis? Yuko nje ya benchi. Kwa hata Feisal kama kuna klabu ambayo imemuita, ilitakiwa atumie tu hekima. Asitumie makablasha mzee. Mambo makablasha haya kwenye vilabu vyetu ni mitihani sana.
Kwa sababu utakuwa na wanasheria, gharama yako ni kubwa, lakini huwezi kushindana na gharama ya club. Ila tu mashabiki wasimseme vibaya. Na nimshukuru pia TFF, kitendo cha kumuita timu ya taifa ni wamejumuisha kwamba mpira sio malumbano, kwamba klabu na timu ya taifa, kwamba ndio kijana ashindwe kuitwa kwenye timu ya taifa kwa sababu ya klabu yake. Hapana, ni Mtanzania anatakiwa kuipambania taifa lake.
Wewe umejisikiaje kumuona Feisal Salum akiitwa katika timu ya taifa?
Na Faraja ni mchezaji mzuri, anajua mpira, au sio bwana? Yuko sawa, yuko smart. Sema tu kuleta madoido ni kama vile unavyomuona kijana wetu Morrison, mpira anajua, lakini ndio hivyo analeta mambo ya biharusi. Hadharani mlishe mumeo, anataka kuleta madoido, atie kitu mdomoni, aliye mbele ya watu, vitu hivyo vya ndani ya nyumba, sio vya hadhara.
Mtani wako Simba Sports Club alianza vibaya katika mashindano ya klabu bingwa.
Na atafanya vibaya mpaka anakoma.
Hata?
Yaani na atafanya vibaya huyo mpaka anakoma.
Kwa nini?
Da, yani bora tu asingeingiza Simba.
Kwa nini? Maana tunaona kidogo ameanza kujirudi, pointi 6 kibindoni, anamsubiria Horoya siku ya Jumamosi.
Yule kurudi labda arudi safari, sio ndani ya ligi. Yaani Simba kurudi labda arudi safari. Kwenye ligi hatuachie.
NBC.
NBC Premier League aiache.
Yaani asijihusishe kabisa.
Na sio bro, na sio hapo. Hata kwenye shirikisho taarifa anazipata. Na kuhakikishia baada ya kumpiga huyu Gendaeka huko tunapokwenda mbele, TP Mazembe sisi tunakwenda kulala. Tunaondoka na magodoro tunayo sisi. Sasa kama nampiga huyu tatu, mimi nikienda kule naenda kufanya nini?
Kwa hiyo Mwarabu anakufa tatu.
Tia, yani wewe Diarra unamweka golini, kule nyuma unaweka godoro. Mpira ukija ndio nyanyuka udake yani.
Hebu jaribu kutupangia kikosi chako ambacho unaamini siku ya Jumapili hiki ni kikosi cha mauaji. Kisasi lazima kilipwe kwa ufasaha kabisa.
Kikosi changu mimi ni kikubwa, na hata nikisema nikipange kwa leo huwezi kukimaliza. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ameshaongezeka watu zaidi ya. Kuna watu hawajacheza kina Mama Dumbia bado. Kwa hata nikisema nakupangia kikosi leo hii siwezi kukimaliza yani. Lakini tu aniseme Diarra wetu yupo kama kawaida. Anajulikana yule jamaa, anajulikana. Na usishangae hapa kesho kutwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ikaongeza pesa. Ikapanda dao milioni 5 ikawa 10. Hivyo unafikiri itakuwaje? Sitakuwa tunaongoza sisi. Tutamiliki BOT.
Watu wanadai kwamba Mamadou Doumbia anataka kuvunja mkataba.
Hiyo si tatizo. Mambo ya klabu, mkikaa kwenye makubaliano mkakubaliana na mkaona kuvunja mkataba inafaa, avunje mkataba. Mimi na shaka gani nyuma? Kijana wangu Jobu yupo pale, sina shaka naye. Hata akikaa Bakari Nondo sina shaka naye.
Wanasema Jobu mfupi.
Ah kaka, kibatari nacho kinawashwa lakini hakijikuni. Kwani hiyo ni tatizo? Yeye kuwa mfupi. Kuna watu wafupi. Sasa mbona Panado fupi na inatibu mtu? Mbona Pilitoni fupi na inamtibu mtu?
Hiyo ni dawa.
Hizo ni dawa na zinawatibu watu. Unakuta jitu lina miaka zaidi ya 100, jitu la miraba 109, lakini anatibiwa na Panado, anatibiwa na Piliton. Sasa unashangaa Kibwana hajataka kumkaba mtu akamuua, si huyo huyo mfupi?
Bwana, neno lako la mwisho kuelekea katika mechi hizi mbili ambazo mtani wako atacheza dhidi ya Horoya na Young Africans atacheza na US Monastir kutoka kule Tunisia.
Kwanza kabisa mimi maneno yangu ni hekima sana. Waswahili wanasema usitamani meli wakati huna baskeli, utapata mushkeli, Mungu mwite nduli. Ni hatari sana hizi habari. Yanga ni kubwa, na kwa Tanzania hivi sasa ukizungumzia klabu kubwa, Yanga namba 1 kwa kila kitu, kila kitu bro. Sio nimeeleweka vizuri? Na ukitaka kujua kwa nini Yanga ni kubwa, ni utazame tu vazi ambalo limetoka msimu huu kwa ajili ya, mtazame na mdhamini aliyekuja msimu huu kwa ajili ya shirikisho. Yaani unakuja kugundua kwamba namna tunavyokwenda, tunakwenda kwenye mabadiliko. Hebu mtazame mtu anayetengeneza jezi. Tulianza sisi. Hapo ndo akijitokeza anauza jezi 12,000. Linakuja gari hapo kaka, kuanzia asubuhi mpaka jioni watu kaa wanauza majeneza, hamna anenunua.
Kwa watu hawafi.
Watu hawafi. Inakuja mgari pale chini paona majezi mekundu mekundu kama bendera za wafu. Watu wanauza majeneza hapo mpaka basi. Watu hawafi na hamna anayeugua. Humu ndani umwe chunguza hapa wote utakuta wamevaa jezi za Yanga. Nani mwenye jezi ya Simba kwenye hili jengo? Ukuti. Nani atavaa jezi ile bwana? Kama mganga kienyeji. Yaani wewe ukitembea humu ndani kwanza unaonekana mzurulaji, na hapo getini unalipia 600 baada ya 300.
Sababu tu ya jezi.
Kwa sababu ya jezi tu. Na tunawakomesha sana. Kwa klabu ya Yanga ni kubwa na inajitambua sasa katika nyanja zake za kisoka. Sio, umenielewa vizuri? Nilikuwa namzungumzia Sheria Ngoi. Tumeanza naye. Akaja Fredi. Yaani inazungumzia katika ule ubora, achana na wale waliokuwa wanatengeneza jezi zao fulana, zile fulana. Achana na wale wazee waliokuwa wanatengeneza huko kwa kina Zuena FC. Acha wale. Mimi nazungumzia hao ambao wapo katika mapambano sasa hivi. Yaani namzungumzia Fredi, namzungumzia na Sheria. Hapo huwezi kushindana na mtu mwenye rasta. Huwezi mzee.
Kwa nini?
Hii unajua anatumia bei gani kuisuka rasta? Ila rasta tu gharama. Wewe unanyoa upala kwa sababu ya nini? Ubaili. Sasa unaweza kushindana na mtu anayefuga rasta hapa na miguuni. Ukashindane naye. Wewe unanyoa upala kila siku, jua kali kipindi cha atakuwa tuwalinde watu kama wale wenye upala.
Wala shukrani sana.
Mimi nashukuru Mungu, asante sana bwana. Manara TV tuko pamoja. Nashukuru, karibuni sana Magufuli Bus Terminal, stand ya kimataifa. Mimi ni katibu mwenezi wa chama cha mawakala na makarani mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nasimamia stendi nzima kwa wafanyakazi wote wa Magufuli Bus Terminal. Karibuni sana bwana.
Shukran sana mtazamaji wa Manara TV. Tulikuwa hapa stendi ya Magufuli kupiga stori mbili tatu na katibu, lakini AKA ni balozi wa mbinguni huyu. Anakwambia ametema cheche kweli kweli. Fuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel yetu ya Manara TV. Kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe ili taarifa nzuri zisikupite. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Abu. Shukran sana, mpaka wakati mwingine.